Mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti ambapo nilikuwa nimekuuliza, je, umeridhishwa na utendakazi wa bunge la kaunti yako? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Lakini kabla ya kuendelea na wageni wetu hapa studioni, hebu tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Kajiado, Taita Taveta na Machakos.
Asante sana. Bila shaka na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado ambapo leo tunazungumzia utendakazi wa wakilishi wadi. Hapa Kajiado tunao 41 ambao wamechangia kuorodheshwa kwa kaunti ya Kajiado katika ile orodha ya shirika la Infotrack. Na sasa hapa Kajiado hamna haja ya kuandikia mate, wananchi wako hapa kuweza kuzungumzia swala hili. Je, wameridhishwa na utendakazi wa wakilishi wadi kutoka kaunti ya Kajiado?
Sio Kajiado peke yake, katika kaunti nyingi wameshindwa na jukumu yao ya kufanya kazi ya kucheck matumizi ya hela ya executive, projects ambazo executive wanafanya, badala watafute njia ya kukuza biashara, viwanda ambayo inaweza kufaidisha kaunti ya Kajiado, wanajitafutia ukubwa.
Kwa kweli tangia devolution ije tunaona kidogo kidogo kiasi kwamba zipo shughuli zinazoendelea tukiangalia. Kwa mfano tumeona wamama wakipata basari kiasi, wale ambao hawajapata wanafunzi kwenda shuleni.
Hakuna kitu tunaweza simama hapa na kuonyesha kwa kidole kwamba wamefanya, isipokuwa kazi ndogo ndogo yenye imefanywa hapa Kajiado Town ya mabarabara na World Bank. Hakuna kazi kubwa ya county, projects kubwa kubwa za county yenye tunaweza kusema imefanyika. Corruption ndio mingi katika Kajiado, serikali yetu ya county, na hakuna mtu wa kulalamika. Tunaona wakienda side moja wao wote, issue ikiraiziwa kwamba kuna malalamishi ya corruption, na wao wana side na executive.
Hawa ma MCA wetu wameingilia mambo ya siasa. Kila wakati ni siasa tu, wako siasa kila wakati. Ukienda Kajiado East ni siasa, Kajiado West ni siasa. Yaani kila mahali wakienda tu ni siasa. Hakuna mahali badala wafanye maendeleo na ili tupate kuwa na maendeleo hapa Kajiado, hakuna. Au kazi yao tu wanafikiria tu mambo ya siasa. Na saa hii tuko na mwaka moja tu tangu wapige kura. So saa hii sisi Kenya tuko tunatarajia kutoka kwao, tuko tunatarajia maendeleo. Na kufikia hapo mahali tuko hakuna maendeleo tumepata.
Bado hatujaona kazi ya ma MCA Kajiado. Hatujaona maendeleo yote ambayo inafanyika, na tungependa sana kuomba ma MCA sasa waamke, kwa sababu tulimaliza siasa na saa hii si wakati wa siasa, ni wakati wa kufanyia mwananchi kazi. Tumeona kwamba juzi tumeona watu wa anti-corruption wamekuja huku na wamehangaisha watu huku sana, na hiyo si kazi ya kungojea mpaka ifike hapo. Ma MCA wenyewe wangefaa kufuatilia kujua vile fedha za kaunti ama matumizi ya kaunti ya fedha za wananchi zinatumika.
Ni maoni mseto kutoka kwa wakazi wa Kajiado, na kama ulivyowasikia kuna wale wameridhishwa na kuna wale wanasema kuna haja ya wale wakilishi wadi kukaza kamba zaidi ili kuhakikisha kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 5 kufikia mwaka 2027 angalau matunda ya ugatuzi ikuwe imeonekana katika kaunti ya Kajiado. Kutoka hapa mjini Kajiado, mimi naitwa Robert Masai.
Ya Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti kutoka ukanda wa Pwani ambayo imeweza kuorodheshwa kaunti ya kwanza katika utendakazi wa mawakilishi wadi. Hii ni baada ya ripoti ya Infotrack iliyotolewa wiki iliyopita kuonyesha kwamba utendakazi wa mawakilishi wadi katika kaunti hii wamefanya kazi kwa asilimia 51 na wamekuwa na nambari ama wameorodheshwa katika nambari ya 18 kati ya kaunti 47 humu nchini, hii ikimaanisha tu kwamba ni kaunti bora zaidi katika utendakazi wa mwakilishi wadi ukanda wa Pwani. Na niko na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta waweza kunieleza tu, je, wameweza kuridhishwa na ripoti hiyo au wanahisi kwamba utendakazi wa mawakilishi wadi eneo hili bado hawajaweza kuwajibika? Pengine tunaanza na mmoja wa kwanza, tueleze majina yake alafu nieleze, je, ripoti hiyo umeipata vipi na je unaona kwamba ripoti hiyo ni ya kweli katika wewe ukiwa mkazi wa eneo hili la Taita Taveta?
Kwanza kabisa mimi naitwa Reverend Mwamunga Kimbio. Kama kuna kitu ambacho ninakielewa mimi, maana mimi nafikiri niko kwa ground, niko chini sana, na chochote kinachofanyika katika hii county Moja kwa moja mimi niko pale. Cha kwanza kabisa katika wale MCA kwamba wamekuwa namba 18 katika nchi mzima, mimi labda mwenye amefanya hiyo Infotrack hajafika hapa chini. Maana katika Taita Taveta wale ambao naweza taja maeneo ambayo naweza sema moja kwa moja watu wamefikiwa. Wajua watu waliofikiwa mara nyingi ni vijana. Vijana kwa kiwango fulani wamefikiwa, maana nikiangalia kwa mfano Bushamba, ule MCA naweza mpigia tiki vizuri sana, anaweza kuwa amepita 50. Sagala ako karibu 60 na kitu pale. Tunaenda kule Mata. Mata pia amefanya vizuri sana yule bwana, kulingana na yangu mimi anafika amepita 50 pia.
Ni nini ambacho unakipinga katika orodha hii ama kuweza kuorodheshwa nambari 18 na nambari 1 ukanda wa Pwani? Ni nini ambacho haukubaliani nayo katika utendakazi wao?
Mambo ya afya. Afya inahusu mwananchi, na mwananchi hakuna mahali popote amehusisha. Mpaka sasa sisi bado tunatoa wagonjwa wetu kuwapeleka kaunti zingine, kumaanisha wao kwa utendakazi kwa upande wa afya hawamo.
Hisia zangu ni hawa watu wanafanya hizo, kwa majina naitwa Joseph Musyoka. Wale wanafanya hii kuchunguza kuangalia vile kaunti zimefanya kazi, waje kupangia wengine wakiwa huko. Kwanza hapa Taita Taveta hapa tuko chini sana. Ni vile hata nashangaa hata nikisikia hapa tuko nini Coast Region ya tuko namba 18. Namba 1. Hiyo hapo wakuangalia vizuri. Kwanza tuko chini sana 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 hapa kwetu Voi. Kazi bado sana. Inaonekana walifanya kubebwa na hao wengine. Kama ni kuchunguza vile MC amefanya kazi, waje ground waangalie wenyewe na waongee na mwananchi kuliko kutumana wakiwa huko. Kwa hivyo hapa tuko bado sana.
Hiyo ripoti ya Infotrack ni ripoti ya uongo, sikubaliane nayo kwa sababu Infotrack wanafaa watuambie, je, hiyo utafiti wamehoji kina nani Taita Taveta? Kwa sababu waweza kuwa wamehoji watu wawili alafu wanakuja wanatuambia Taita Taveta ma MC wamefanya vyema. Mimi kwangu mimi naona hawafai hata kuwa position 46, wanafaa wakuwe position 47, kwa sababu tukiangalia masuala ya maendeleo tumeona hakuna afya, hakuna barabara, ndio hizo mbovu hazipitiki. So Infotrack wametumia mbinu gani? Mimi nataka kuuliza wametumia mbinu gani? Kwa sababu ukiangalia MCAs wengi wamechaguliwa na kura 2000. Hakuna mmoja amezidi 2000. So wakuje wahoji wananchi 2000 kila wodi. Hapo watakuwa wamehoji watu 40,000 katika hii county. So hapo ndo tutasema ya kwamba watu 40,000 wametoa maoni yao yakawa hivi na hivi. Wasije Voi wakahoji mtu wa bodaboda moja ama mama mboga moja, alafu wakuje watuambie ya kwamba hao ma MCA ni wazuri. Kwangu mimi naona they have not performed venye ambao wananchi wale watarajia wafanye.
Naam, hizo tu zimekuwa baadhi ya hisia za wakazi katika kaunti hii ya Taita Taveta. Wengi wamesema ripoti ambayo iliweza kutolewa na Infotrack kuweza kuorodhesha kaunti ya Taita Taveta kuwa kaunti ya 18 nchini kati ya kaunti 47 na kuwa kaunti bora katika ukanda wa pwani katika utendakazi wa mwakilishi wadi. Basi wamesema hatua hiyo si ya kweli, kwani wengi wao wanahisi kwamba mawakilishi wadi kaunti ya Taita Taveta hawajaweza kuwajibika katika utendakazi wao, na hivyo basi wametaka tu kutumia mbinu za Infotrack kuweza kutumia mbinu zingine kuweza kufika hapa nyanjani na kuweza kuwahoji wananchi moja kwa moja kuhakikisha tu kwamba basi wanapata ripoti ya kweli. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Huku tukizamia katika mada yetu ya leo ya mwakilishi wodi katika maeneo tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Hii leo tuko hapa katika wodi ya Kangundo ambapo tutakutana na wananchi watuelezee hisia zao kuhusu utendakazi wa mwakilishi wodi wa hii eneo.
Jina naitwa Julius, ambaye ni mkazi wa Kangundo, mwanabiashara wa Kangundo na mwananchi mpiga kura wa Kangundo. Kuhusu maneno ya MCA wetu, tunaweza sema si mbaya sana, amejaribu kidogo, ingawa kuna mahali amebakisha. Tuseme upande wa masomo, MCA wetu ametujengea shule pale chini ambayo ni wale watoto hawajiwezi, ambayo wanalipa 30 bob per term, ambayo ni kitu mzuri sana na ni kitu tunaweza mpongeza. Kwa hivyo upande wa masomo amejaribu jaribu, anaweza improve tu kidogo, aongezee shule ingine pande ingine moja ama mbili. Upande wa matibabu, hospitali yetu kusema kweli ya level 4 pale iko na shida, shortage ya madawa. Kwa hivyo hiyo tunaweza mwambia ashughulikie hiyo madawa juu ana complain hata ukienda pale unatumwa gloves, unatumwa dawa, Unapata matibabu kwetu haiko sawa sawa hapa pande ya Kangundo. Kwa hivyo hiyo ni kitu tunaweza sema jaribu, ama ni pale kama ni pale kwa county government akienda pale aongelele maneno ya matibabu Kangundo tuko chini kidogo. Ile pande ingine ni pande ya mabarabara. Kangundo pande ya barabara tumeachwa nyuma sana sana, hizi barabara za vijijini.
Mimi naitwa Mwirore. Mimi naishi hapa Kangundo. Mimi ni mfanyabiashara. Sisi ni wakaaji wa hapa. Na sisi tulichagua MCA wa hapa tukiwa na roho moja, na tukamuuliza aingie hapa kwa mwananchi atuangalilie maendeleo. Tumeona maendeleo kadhaa wa kadha wa kadha. Amejaribu, iko siku alileta watu hapa madaktari wakaangalia watu maneno ya macho, na tunaendelea. Hiyo ni mfumo mzuri anaendelea nayo. Tunamjaribu, tunamwambia ajaribu aendelee, atokee hapa Kangundo, aangalie upande wa maji hapa nayo na maendeleo na barabara. Watu wengine wana complain, wanasema kama saa hii kunaendelea na mvua, waangalie upande huo. Mimi ile kitu namuuliza, pia tulimchagua na roho ya kupenda, ajaribu kuongeza mwendo.
Au ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi katika wodi ya Kangundo iliyo katika kaunti ya Machakos, ambao wengi wao wasema mwakilishi wodi amefanya kazi, lakini kuna pahali anafaa kuinuka na kuangalia kama maneno ya maji, kwa kuwa maji yamekuwa yamepotea sana katika eneo hili. Wameendelea kusema katika hospitali saa zingine wanalazimika kununua madawa na mwakilishi wodi anafaa kushughulikia, ndio kaunti ya Machakos iwajibike katika kuleta madawa kwa hospitali. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, tumewasikiza wananchi kutoka kaunti za Kajiado, Taita Taveta na Machakos, na hapa studioni mwakilishi kutoka Kirinyaga ameungana nasi. Asante sana kwa kufika. Na naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna Boniface kutoka kaunti ya Bungoma anasema kaunti ya Bungoma iko nyuma sana, viongozi hawa si hawasikiki pia hawaonekani. Inabidi hatujui wanafanya kitu gani. Dominic Nyangaris kutoka Kisii anasema Simba Arati yako poa sana. Gift kutoka Mtwapa kaunti ya Kilifi anasema mimi sifurahi kabisa kwa sababu mimi nasoma then wanasema kuwa kuna pesa ya basari then tukijiandikisha unapata kwamba wengine wetu tunakosa. Je, huu ni ubaguzi? Kuna David Mwiraria kutoka kaunti ya Meru anasema hapa kazi haijafanyika maana MCAs walipigana na gavana kwa muda mrefu, visima vingi vimechimbwa lakini havijatumika kwa sababu ya mzozo wa aina hiyo, na tunatarajia kwamba baada ya matukio ya wiki iliyopita na mikakati ambayo imewekwa sasa kwamba kutakuwa na mazungumzo ya kuleta upatanisho katika kaunti hiyo, kwamba masuala hayo yataweza kurekebishwa. Na ningependa nianze na Mbogo kwa sababu umeungana nasi hivi sasa. Ukiwasikiza wale wananchi jinsi ambavyo wanawaweka wawakilishi wadi kwenye mizani, ni kwamba hawaelewi majukumu ya wawakilishi wadi ama kuna matarajio fulani zaidi walionayo kwa wawakilishi wadi ambayo wawakilishi wadi wenyewe wamefungwa, hawawezi kutekeleza.
Naam, asante sana Mashirima, na pia nashukuru kufika hapa tena. Ningependa kusema kuna mambo tofauti ambayo yanafanya wananchi wawe na mtazamo tofauti ya yale mambo MCA ama mwakilishi wodi anafaa kutekeleza. Jambo la kwanza, mwakilishi wodi ni mwanasiasa kama mwingine, na yale mambo uliambilia watu ndio mambo mengine pia labda governor amekuja akasema, MP amekuja akasema, lakini mwakilishi wodi amefungwa kwa sababu kitu cha kwanza kama vile wenzangu wamesema, mwakilishi wodi hana bajeti yoyote ile. Bajeti tunayotegemea ni kama vile mwenzangu kutoka Kisii ameita ward based budget, na kuna ile tunaita ward based fund. Hiyo ndio kitu tumekuwa tukijaribu kupigana, ndio angalau tuweze kuwekewa kwa katiba na tuweze kutekeleza yale mambo tuliyoambilia wananchi.
Na kuna tofauti gani kati ya haya mawili, hiyo ward based budget na ward based fund?
Ward based budget tungetaka kusema ni kama ni uamuzi wa gavana. Gavana akisema sasa kaunti ya Kirinyaga nimeamua kila wodi ikuwe na Tuseme milioni 25 za kufanyia wale watu wa ile wodi kazi. Kwetu tuna wodi 20, kwa hivyo kila wodi itapata milioni 25. Kwingine gavana atasema wodi zangu ama ile ward based budget ikuwe ni tuseme milioni 5. Lakini ile pesa haikuji directly kwa ile ward, inakuja kwa kitita kimoja yani. Kwetu kwa sasa kwa huu mwaka tuna bajeti ya milioni 300. Utapata kwa kaunti zingine labda wako na milioni 200, wengine wako na milioni 500. Kwa hivyo unapata kwa kaunti mingi hakuna usawa. Lakini kama ile pesa ingekuwa ward based fund Development fund ingekuwa inakuja na usawa.
Development.
Kama ward fulani Turkana wanapata milioni 50, basi ingine Mombasa wanapata milioni 50. Lakini unapata kuna zile wodi hata gavana wao labda kama hawasikizani hajaweka kile kitita cha maendeleo ya kule kwa zile kaunti. Kwa hivyo utapata wale wananchi pale wako na mategemeo mengi, yani wanangoja MCA atekeleze mambo mengi ambayo aliwaambilia. Lakini ndio alishawaambia nitawafanyia hiki, nitawajengea hospitali, nitawatengenezea barabara na basari tutaleta, lakini akishafika pale labda hawasikizani na gavana, kitu cha kwanza, ama gavana hampendi, mambo yanatendeka kama mambo kama yale. Kwa hivyo unapata mikono yake sasa imefungwa.
Lakini kwa nini basi kama wawakilishi wadi mnapofanya kampeni, kwa nini mnawadanganya wananchi kwamba mtawajengea hospitali na hilo sio jukumu lako?
Hatuwezi sema tunawadanganya wananchi kwa sababu kazi zetu, kwa mfano, kuna ile tunaita oversight, kuna representation na kuna legislation.
Naam.
Hapa kwa representation ama kuwakilisha ndiyo tunawaambia sasa, mimi kama mwakilishi wenu nitasema barabara fulani itengenezwe. Na hapo ndio tunasema tutawajengea barabara, tutawajengea zahanati, kumaanisha kwamba nitaenda kwa mfano nizungumze na gavana nimwambie area fulani tunahitaji hospitali, area fulani barabara zimekaa vibaya hazipitiki. Na gavana kwa mfano kama ameamua sasa kuna hiyo ward based budget, hiyo ndio tunatumia.
Aha. Mheshimiwa Kinuthia, umewasikiza wananchi kutoka kaunti ya Kajiado.
Naam.
Kuna wale ambao wanawasifu, kuna wale ambao wanasema kwamba kuna masuala ya ufisadi ambao umekithiri katika kaunti ya Kajiado. Wanasema kwamba projects kubwa kubwa zinafanywa na wafadhili na sio kaunti, na kwamba siasa ndio zimesheheni. Wale wananchi wanatudanganya ama wanasema kweli?
Sitasema mia kwa mia kwamba wanadanganya na sitasema wawakilishi wote hawajafanya chochote. Lakini nitasema ya kwamba ukweli Kajiado siasa zimekita mizizi sana, kwa sababu watu hawajatoka kwa ile mood ya siasa. Bado unaona siasa zinachukua center stage katika kaunti yetu ya Kajiado. Lakini hata vile nitatetea bunge letu la Kajiado kwa sababu kwa sasa tumeweza kupitisha zaidi ya 30 statements ambazo tumeuliza katika bunge na tunangoja mawaziri wajibu kulingana na zile malalama ambazo zimeletwa na wananchi pale kuhusu maendeleo. Tunauliza barabara kama tumeweka pesa ziko wapi, hospitali tumeweka pesa wapi hiyo hospitali, kama kuna shule inafaa kujengwa wapi zile fedha. Na nafikiri tutaweza kuweka scorecard. Speaker wetu wa Kajiado, Mheshimiwa Justus Ngosor amesema ya kwamba kutakuwa na ile alama ambazo zitapewa kaunti yetu, bunge letu la kaunti kuonyesha ile kazi ambayo tumeweza kutenda kwa huo mwaka mmoja. Niseme ya kwamba tuko na dynamics zetu pale Kajiado kama vile nilisema, ama mienendo yetu ya siasa. Na kwa kweli ukiingia pale Kajiado ni cosmopolitan ama kuna makabila mengi. Na nimeona Robert Masai ambaye namjua sana, naona amefanya kasurvey hapo tu Kajiado town. Hajaweza kutembea kule Kajiado Kaskazini, Kajiado Kusini, Kajiado ya hapo ni Kajiado ya Kati mahali amefanya hiyo uchunguzi yake. Lakini vizuri pia aweze kutembea zile maeneo zingine ndogo za kaunti Kama vile kaskazini kule, kule kusini na mahali kwingine, kwa sababu tuna kaunti ndogo tano, aweze kusikia hisia za wananchi kuhusu maendeleo. Kwa sababu ukweli kuna shida ya budget zetu. Tunaweka budget ya milioni 30 katika kila wodi, na kuna zile tunaita flagship projects za gavana ambazo anaweka capital projects katika kaunti mzima. Lakini tuna maswali ya vile ambavyo zinakuwa distributed katika zile kata ndogo zote, kuona ya kwamba kuna ile balance ya development. Na pia kuna ile equalization fund ambayo imetoka kwa national government, pia inapitia kwenye county kuweza kusawazisha zile kata zote. Kwa hivyo tunataka kujua tuna shida kubwa ya uokotaji ushuru wetu binafsi, what we call own source revenue. Saa ingine zile projects ambazo zimewekewa zile fedha, part of the money ama pesa zile ambazo zinafaa kutekeleza maendeleo yanafaa kutoka kwa own source revenue. Unakuta tukiweka budget ya maybe 1.5 billion tunaokota milioni 500. Tunakuwa short na 1 billion. Kwa hivyo unakuta zile milioni 30 mmeweka hazifiki kabisa, na mwaka pengine unafungwa wa serikali kabla hata projects nusu kutekelezwa.
Mradi haujafanyika.
So tuna shida zile.
Aha.
Asante.
Bila shaka mtazamaji, je, umeridhishwa na utendakazi wa bunge la kaunti yako? Ndio swali ambalo tumekuuliza hii leo. Je, umeridhishwa na utendakazi wa bunge la kaunti yako? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde.